Tunawasalimu katika jina la Yesu. Wapendwa watazamaji wa Fire Ministries TV, mnakaribishwa kupokea kipindi chenu kipendelevu Nguvu za Wokovu, kipindi ambacho kinapeperushwa kwenyu kila siku ya tatu na siku ya sita. Basi tena leo tunakuwa pamoja na nyinyi kwa ajili kabisa kuwapeperushia mambo mazuri. Basi kwa wewe ambaye kabisa utataka kuwasiliana na sisi, namba zetu zinabaki hizo hizo 0996587051 0996587051. Ufundi wake Charles Bahiro akisaidiwa pia naye ndugu Delphin Anthony Bafunyembaka ni jina langu, nakuwa kabisa mbele ya microphone kwa ajili ya kuwapeperushia kipindi cha leo. Basi kama vile kabisa utagundua siko peke yangu mbele ya kamera na pia ndani ya vyumba hivi nakuwa naye ndugu George. Ndugu George, mjambo na karibu.
Jambo sana bwana journalist.
Kwanza tuseme tunafurahi kabisa kuona uko tena pamoja nanyi siku ya leo kwa ajili kabisa kuwapeperushia wapendwa watazamaji mambo mazuri.
Na mimi pia nimeshukuru kuwa mahali hapa siku ya leo.
Nini kipya kwa ngambo yako binafsi?
Nashukuru Mungu kwa kuona siku mpya na tunajua ametuandalia tena chakula kipya siku ya leo.
Kabisa? Basi tuseme pia mtumishi wa Mungu Deborah Mpango Chimusa, mjambo na karibu.
Asante sana na jambo sana, na tunashukuru kwa watazamaji wote wapendwa pamoja na kwa journaliste.
Kwanza tuseme kabisa, najua ya kuwa namna ambavyo wapendwa watazamaji wa kwetu kabisa wanapendaga mada ya kwetu, mada za kwetu, hasa pale ambapo kabisa tunakualika kwa ajili ya kuichambua, wanakuwa tayari kabisa, najua kuwa kabisa wanakuwa wakijisikia vema sana. Basi tuseme nini kipya kwa ngambo yako binafsi?
Kipya kinakuja kwa sababu Mungu ametuandalia tena neno mpya leo naloongea kwa ajili ya uvivu. Ewe mvivu.
Basi kabisa tuseme asante sana, sababu kabisa hapo unatoka kuambiliwa mada ambayo tutakuwa tukiizungumzia asubuhi ya leo, mada matamu sana, mada mazuri ambayo inakuwa ikisema ewe mvivu, mada ambayo kabisa inakuwa ikizungumzia juu ya uvivu. Basi tuseme nini ambayo tunaweza kugundua hasa kuhusu wale watu wavivu?
Tunagundua kitu fulani fulani kwa ajili ya wale watu wavivu zaidi, wale wanaotamani sana kusinzia muda mrefu kwa sababu hawana kazi. Wengine wanatamani kukaa kwenye nyumba za vileo kwa sababu hawana kazi. Wengine wanapenda kaa barabarani sababu hawana kazi. Wengine wanaikaa mitaani tu sababu hawana kazi. Ijapokuwa huo ni uvivu, Mungu katuumba na akili zetu zote timamu. Unajua, unaweza kuwa mlemavu wa miguu na mikono, lakini kama kichwa kinafanya, wewe ni mzima zaidi aliye na mikono na miguu asiyetafakari lolote. Asiyetafakari lolote, kwa sababu kuna wale ambao wameoneza viungo vyote vya mwili lakini hawatafakari lolote lile kuhusu maisha. Wanasubiri wawaletee kuliko watafute wapeleke. Najua mkono unaotoa unakuwa na tawala mkono unaopokea. Ndio maana anayepewa hutawaliwa sana na anayepana. Aliye na kazi ana heshima kubwa kuliko yule asiye na kazi. Na uvivu ni kitu kibaya kwa sababu kinafikisha mtu kuwa maskini na kuwalaumu watu na kuwatukana watu na kujichukia mwenyewe na kumchukia hata Mungu aliyekuumba.
Niseme na asubuhi ya leo aina gani ya mvivu ambayo tutaongelea?
Leo tutaongea aina ya mvivu asiyetaka kufanya kazi.
Mvivu asiyetaka kufanya kazi.
Ndio.
Japokuwa wengine wanasemezana kuwa pale ambapo wanakuwa wakitembea, wengine hata wanakusudia kulala, sababu nchi ambayo tunakuwa tukiishi leo na mambo fulani fulani ambayo kabisa tunakuwa tukiyapitia leo, hasa humu nchi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wengine wanakuwa wakisema heri kulala bali kutembea tembea, hauna mwelekeo, haujui kabisa mahali ambapo unajielekeza, hasa jimboni Kivu ya Kusini ambapo kabisa kazi hazipatikani.
Unajua, mtu akasema nchi inakuwa na tatizo, ndio maana analala, ndio maana anasinzia, anapenda tembea tembea ovyo. Mengine ni uongo. Kwa nini? Hatumiagi chakula, hatumiagi maji ya kunywa, hatumiagi maji kwa kuoga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anaitoa wapi?
Naitoa pengine anapewa na wazazi.
Nani alimpea akili ya kumjulisha kwamba amekuwa na uchafu lazima aende nao?
Ni akili ndio inamfahamisha kwa tayari amechafuka.
Aha. Nani alimjulisha kwamba ana njaa lazima aende tumia?
Ni tumbo ndio inaomba sasa
Nani kamshika mkono kaweka kwa sahani?
mwenyewe.
Aha. Kama alipata akili za kuchukua maji kwenda nao na kuchukua mkono wake kuweka kwa sahani kutumia chakula, alikosaje chakula kutafuta kazi? Alikosaje akili ya kutafuta kazi? Nchi inaweza kuwa vibaya, ina magonjwa yake, ina shida zake, lakini hakuna mtu ambaye ameishi nyumbani mwake atasema kwamba rais ametoka Kinshasa kuja nyumbani kwake kumpangia masharti ya nyumba yake, kumpangia masharti ya maisha yake. Rais wa sasa alikuwa hayuko na maisha ya yule mtu iliendelea tu. Mwingine atakuja na maisha itaendelea tu. Mjinga aliyekuwa kwa utawala wa kiongozi wa kwanza kabla ya huyu ni mjinga tu kwa utawala wa kiongozi.
Na pia niseme hivi sababu kabisa mnamo hizi siku za usoni, ingawaje kawaida za kwetu kabisa ni kuwatuma wapasha habari wa kwetu kwenda huko na huko kwa ajili ya kuitafuta habari, na mnamo siku za usoni kabisa wengine ambao walikuwa wakijielekeza mitaa fulani fulani wametueleza kuwa wakati ambapo walikuwa wakiwahoji watu wa moja moja walisema kuwa wanasubiri muda wa Bwana. Maoni yako ni gani?
Muda wa Bwana ni gani basi? Na utakuja siku gani?
Ndio sasa ndio tulikuwa tunataka tufahamu sasa.
Muda wa Bwana uko hata leo, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Maombolezo 3:22 na 23, rehema za Mungu ni mpya kila siku. Yaani kila siku rehema za Mungu ziko mpya. Wakisema kwamba wanasubiri muda wa Bwana, utaona ujinga unaendelea. Kwa sababu muda wa Bwana uko tu. Muda wa Bwana uko tayari, kwa sababu anasema atazibariki kazi za mikono yetu. Unajua kuna mtu yuko nasubiri awe kiongozi wa nchi ili ajue kwamba anapata kazi.
Yeah.
Mwingine anasema atakuwa governor, mwingine anasema atakuwa ministre, mwingine anasema atakuwa deputy. Kuna wale walizaliwa wana nyota ya udepute. Kuna wale walizaliwa wana nyota ya ufalme. Kuna wale walizaliwa wana nyota ya kukua maaskari, wengine maraisi, wengine walizaliwa wana nyota ya kukua wafanyabiashara. Wengine walizaliwa wana nyota ya kufanya masoneri. Wengine walizaliwa na nyota wenda ya kushona viatu. Kila mtu ana nyota yake na kila mtu amebarikiwa kulingana na sehemu ambayo Mungu alisema atabarikiwa kwa hayo, na njia yenye Mungu alisema atabarikiwa kwa.
Amen.
Sasa wewe ukadharau kazi yako utakufa maskini.
Amen. Yeah.
Inahitajika uipende kazi yako, uiombee, uitumikie zaidi, Mungu ataibariki sababu ndio kazi ya mikono yako. Hautatamani mke wa watu kwa sababu amependeza, ukose pendezesha wako, useme mke wa jirani ni mzuri kuliko wangu. Yaani utapata shida. Ukatamani kazi ya jirani yako na unadharau yako, ataendelea na inuka mbele ya macho yako naona shuka. Kisha yeye atakutawala ijapokuwa mna akili wote.
Wengine wanasema kwa kabisa wanaisubiri sababu mnamo siku za usoni wengine wanatokea mawaziri, wengine wanatokea wanabunge, ila kabisa wengine wanasema kuwa baraka za Mungu zinakuja yani kwa njia zote, haijalishi tu uwe mvivu ama usiwe mvivu, yani baraka za Mungu kabisa zinakuja kwa njia zote.
Sikukatala kwamba baraka za Mungu zinakuja kwa njia yote, lakini Mungu hatumiki na wajinga, Mungu anatumika na wenye akili. Na Mungu hatumiki na watoto wadogo, Mungu anatumika na watu wazima. Mungu nikikwambia hatumiki na wajinga, unaweza kuwa na hitaji ya $10, Mungu kakupea $10. Na wakati unapata $10, unasema unaenda kuinunua yote mega. Ijapokuwa unavala pantalo yenye kutoboka. Wakati utaweka telefoni kwa mfuko, telefoni itafanya.
Itaanguka.
Yaani kabla hujauza mega ya kuweka kwa telefoni lazima ununue kwanza nini?
Inabidi kwanza ununue kitu ambayo itakinga hiyo simu, yani pantalo,
Yaani ununue kwanza vazi nzuri litakalochunga nini? Simu yako.
simu. Ndio.
Muvivu anakuwa na jilamante sana.
Anaonyesha kwamba amechukiliwa. Unajua sisi tumebarikiwa, tena nitasema tumebarikiwa. Tumebarikiwa kwa nini? Tumetokea ndani ya nchi ambayo inajaa baraka. Nchi yetu inajaa baraka kwa nini? Ni nchi moja duniani ambayo ama ndani ya nchi ya Afrika unaweza tupa mbegu ya maragi ama mbegu ya mahindi,